Lakini tuna miaka 2 tuko hapa, tunasali tunaondoka, tunasali tunaondoka. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu, tulikuja kwa ajili ya semina asubuhi na baadaye jioni tukagawanyika. Nikamruhusu mtoto aende Sunday school, sisi tukaenda kule kwenye ibada nyingine. Baada ya pale, yeye akaongoza njia, akaona muda umefika wa kurudi nyumbani, mama hamuoni, akaongoza njia ya kwenda nyumbani, na hajawahi kwenda nyumbani mwenyewe. Akaongoza njia akaenda. Sasa angefika, lakini walimstopisha, maana wamemuona ni mtoto peke yake anatembea barabarani hapo nanili Don Bosco, wakamshikilia pale.
Don Bosco.
Basi sisi huku tumemaliza ibada, tunamtafuta mtoto hatumuoni. Kila ninayemwambia amebeba mzigo, ananisaidia, ananisaidia, ananisaidia. Nikasema huu ni upendo gani? Mbona ni upendo ambao sijawahi kuuona. Kila ninayemwambia jamani, nimepoteza mtoto, ameingia kutafuta, ameingia kutafuta. Tuliondoka hapa mpaka saa 5, mchungaji alitubeba akatupeleka nyumbani. Maana aliona hawa nisipowarudisha nyumbani hawataenda kulala, watabaki wanatafuta. Na mchungaji alinipa neno moja, aliniambia mama, acha kulia. Ukilia unaruhusu shetani. Lakini baba akasema mimi nina amani, mtoto yuko salama. Kweli mume wangu mwenyewe alikuwa na amani, akasema na amani, mtoto yuko salama, acha kulia. Nikamwambia akili ya kibinadamu huiwezi, hapa sio mimi, ni akili ya kibinadamu inaniongoza. Mwanangu yuko wapi? Huyu ana historia ndefu sana sana, ndio maana tukampa jina Joshua. Na hata ukimuuliza jina lake anakuambia mimi naitwa Joshua Joel, mtumishi wa Mungu. Jina lake la mwisho ndio jina lake.
Wow.
Yaani hata shuleni wanamfahamu, wanamuita mtumishi wa Mungu hivyo.
Wow.
Basi ndivyo tukalala, lakini hatukulala. Nyumba ilikuwa imepoa, imepwaya kweli, hayupo, fujo zake hatuzioni. Tukalala. Asubuhi tukaamka, baba akaamka saa 12 akaja kanisani huko kutafuta mtoto. Akaniacha mimi nilikuwa na huyu mdogo, nikamuandaa. Imefika saa 3 nikawa nasikiliza wimbo wa Rehema Simfukwe wa wakati. Nikawa naurudisha sana, naurudisha sana. Lakini kabla sijatoka nikamwambia Bwana Yesu, naomba nikutane na mwanangu barabarani. Naomba nikutane naye. Basi nikapanda bodaboda na mimi wazo langu nakuja kanisani nikutane na mister tuendelee kutafuta mtoto. Napita Don Bosco pale, natupa jicho namuona mtoto. Nikamuita, wewe. Akaitika, mama, ndo akashtuka naye mama akanikimbilia. Wakauliza pale, basi tukawa tumempata mtoto.
Jamani, mnaona Mungu, hebu tumshangilie Mungu. Lingekuwa baya sana na lingetukanisha kongamano, si mnanielewa eh? Lakini Mungu ni mwema, ametuvusha kwenye hilo kama kanisa.